Shida sana kwamba sio vyakula hatuna, tunavyo, ila muda ndo hatuna. Wazazi asilimia kubwa wengi, yani mwanaume anatafuta, mwanamke pia anatafuta. Kwa hiyo mimi mwanamke muda ule wa kumkea mtoto, kusema labda nitamfuatilia lishe unakuwa mdogo. Kwa sababu nyumbani kwangu nitatoka saa 12 asubuhi. Kurudi nitarudi labda saa 2, saa 3 kasoro. Hapo katikati mtoto mazingira nitakayomwacha, aidha labda yuko na dada au na ndugu wengine, hawatoweza kumzingatia kama ambavyo ningemzingatia mimi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtoto labda kala kama mlo wa mtu mzima au kapitisha tale vile vipindi vya kula kala labda kala mlo mmoja wakati itakiwa ale milo mitatu au minne. Kwa hiyo mimi naona hilo ndo shida sana kwamba sio vyakula hatuna, tunavyo, ila muda ndo hatuna.
Biashara zimewatawala watoto wetu, wanatoka asubuhi, amepika chakula cha jana kimebaki, ndio anasema watoto mulage, hajapasha hajafanya nini. Pili, akienda sokoni kurudi saa 1 saa 2 anakuta watoto wadogo wale wamelala. Je, unapomwamsha mtoto mdogo hayuko kwenye usingizi, atakula chakula kweli kijenge mwili?
Tumekuwa tunatoa elimu katika maeneo mbalimbali kutoka ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya level ya juu. Lakini katika vituo vya kutolea huduma tumekuwa tunaendelea kutoa elimu ya lishe, lakini kuna wale ambao wanahitaji kuiona elimu kwa vitendo. Katika labda tunafanya upikaji wa uji wa watoto, lakini kwa vitendo kwamba kitu gani kichanganywe na uive kwa muda gani. Lakini utengenezaji wa vyakula, mfano mboga za majani, tunafanya kwa vitendo kuonyesha kwamba mboga hii ikipikwa isiive au ipikwe kwa muda gani ili kutokuua vile viini vya lishe. Kwa hiyo hii ni katika kutoa elimu, na elimu ni endelevu. Kadri tunavyoendelea kuihudumia jamii ndivyo ambavyo tunaendelea kutoa.